Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo tuna mwezi 30 Rajab, nafikiri kesho tunaingia katika mwezi wa Shaabani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miezi hii alikuwa akisoma dua ile, Allahumma barik lana fi shahri Rajab wa Shaaban ballighna Ramadhan, kwamba ya Rabbi, nakuomba utushushe baraka katika mwezi mtukufu wa Rajab, lakini pia utushushe baraka katika mwezi wa Shabani, lakini pia utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa na sisi tunamwomba Allah atufikishe Ramadhani inshallah khairi. Kwa wale watakaojaliwa kufika Ramadhani, Mwenyezi Mungu atupe afya, atufikishe salama ili tupate darasa za Ramadhani inshallah. Lakini leo tuna mwezi 30 katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna nchi kama vile Saudi Arabia, Dubai na nchi nyingine ambao tunatofautiana masaa na majira na macheo. Wao leo ni mwezi 30, wao leo ni mwezi mosi Shaabani, wameshaingia Shaabani. Lakini sisi Tanzania kwetu bado Shaabani hatujaingia, tunaingia kesho siku ya Jumatano itakuwa ni mwezi mosi Shaabani. Kwa kama wewe upo nchi ya mbali, basi kama kwenu ushaingia mwezi mosi Shaabani, basi utafuata hivi nitakavyokuelekeza. Na wewe kama upo Tanzania kwenu mwezi mosi wa Shabani haujaingia, pengine ni kesho uingie, basi fuata maelekezo nitakayokuelekeza, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali kwa mashehe, kwani mwezi wa Shabani sasa unafungaje? Hizi funga za mwezi wa Shabani unafungaje? Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali hilo. Sasa nikaona bora nitoe klipu hii nipate kuwaelewesha vizuri namna ya kufunga mwezi mtukufu wa Shabani. Tuko pamoja? Shabani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimekuja hadithi mbalimbali kwamba kuna hadithi Bibi Aisha anasema Mtume hakuwahi kumwona sana akifunga zaidi isipokuwa alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shabani, na hakumuona Mtume akifunga mwezi mzima mfululizo isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Bibi Aisha, hadithi ya kwanza anasema kwamba mwezi wa Shabani Mtume alikuwa akikithirisha kufunga. Hakutaja siku ngapi kama Mtume alikuwa akifunga pengine siku 10, siku 7, hapana, isipokuwa alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya Shabani. Kuna wewe hapo Shabani unaweza kufunga mwezi mosi mpaka mwezi 5, mwezi mosi mpaka mwezi 10, mwezi mosi mpaka mwezi 15, mwezi mosi mpaka mwezi 20. Na kuna hadithi ya pili inasemekana Mtume alikuwa akifunga Shabani yote siku 30. Kwa Shabani, mtu akikuuliza swali kwamba sasa shekhe, Shabani tunafunga siku ngapi? Jibu kwamba Shabani unaweza ukafunga siku yoyote. Unaweza ukafunga siku 10, ukafunga siku 3, unaweza ukafunga siku 1, unaweza ukafunga siku 4, ni we mwenyewe. Hakuna siku maalum wala hakuna idadi maalum ya kufunga ndani ya mwezi wa Shabani. Tuko pamoja? Kwa hiyo Shabani siku yoyote unaweza ukafunga, isipokuwa kufunga Ijumaa peke yake tu ndo haitakiwi. Kama ukifunga Ijumaa utafunga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini siku zozote ukiamua kufunga siku 5, ukiamua kufunga siku 10, ukiamua kufunga siku 7, ukiamua kufunga siku 20, Mtume Muhammad kuna hadithi alikuwa akifunga mwezi mzima. Sasa ni wewe mwenyewe tu chaguo lako kwamba utafunga Shabani siku ngapi, ni wewe mwenyewe chaguo lako. Ukifunga siku zozote inakubalika. Tuko pamoja? Inakubalika. Hadithi ziko nyingi sana ambazo zinaelezea habari hizo. Kwa Shabani, swali ambalo watu wengi walikuwa wakiniuliza swali kwamba Shekhe, Shabani unafungaje? Jibu kwamba Shabani unafunga siku yoyote unayotaka wewe. Ukifunga siku 5 sawa, ukifunga siku 10 sawa, ukifunga siku 1 ni sawa, maamuzi yako, na wala hakuna kugombezwa, kwa sababu zote ni sheria na inaruhusu. Kwa swali lenu nafikiri jibu lake mmelipata kwamba Shabani unaweza ukafunga siku yoyote na hakuna idadi maalum kwamba mwisho kufunga siku 15 wala siku 7. Hapana, funga kwa kadri ya uwezo wako Allah alokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tu kuna mtu mmoja aliuliza swali kwamba shekhe, sasa nia utatiaje nia kama nafunga Shabani?
Nia unaweza ukasema tu kwa Kiswahili, ya Rabbi nanuia kufunga kesho Shabani, basi sio lazima kutia nia kwamba nawaitu. Unasema tu Kiswahili, ya Rabbi nanuia kufunga kesho Shabani, basi utakuwa ushatia nia kufunga Shabani na utafunga Shabani. Siku zote utatia nia hiyo na utafunga Shabani, hakuna tatizo lolote. Na Mwenyezi Mungu akikufikisha Shabani kesho, kwa wale walioingia leo, basi fungeni Shabani, kwa sababu kuna fadhila kubwa na kuna faida kubwa ambazo zinapatikana katika mwezi huo wa Shabani. Tumwombe Allah tufanye pesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.